Tunakwenda kutoa onyo kwenye wiki ya mwananchi. Hapa nizungumzie, tunakwenda kutangaza wachezaji kweli, na kuanzia wiki hii tutaanza kuwadonyoa moja moja, tam tam tam, tadonyoa tam, tutakuwa tuna box na tam, unakwepa tam, piga ngumi kweli kweli hapa katikati. Tutawadonyoa kuanzia wiki hii. Zinaitwa uppercut, tunapiga hapo, unakwepa, tafumua la mwisho, bomu la mwisho, naenda kuwalaza Muhimbili, Sewaji namba 9 au namba 10. Lakini hatuachi. Yaani mpaka pre-season inaanza hatuachi. Na tukirudi pre-season tunakuja kwenye dude la wiki ya mwananchi. Wanayo Yanga Afrika. Hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu, nisiache kuzungumzia mechi ya kesho nikajisahau kwa furaha. Kesho wananchi tuna mechi ya mwisho. Jana juzi nilikuwa na watania wachezaji. Namwambia hamjala, wanasema mmekula ng'ombe bado mkia. Wao washakula mpaka mkia wenyewe. Sasa hivi wachukue tu mapupu na bandama na nini wafanye kisusio. Itakuwa ni kitu cha fedheha kupoteza mechi ya kesho. Pengine itawaumiza zaidi wanayanga kuliko hata furaha mlowapa ya ubingwa. Uwezo wa kupata matokeo mazuri kesho wachezaji niliwaambia mnao mkubwa. Kwa mfano Sure Boy, juzi Sure Boy nimwambia Sure, nenda katengeneze rekodi yako mwenyewe ya maisha. Utakuwa binadamu wa kwanza kucheza timu mbili zilizomaliza ligi unbeaten, timu mbili tofauti. Amefanya hivyo akiwa na Azam. Mungu akimjalia kesho aenda kuweka rekodi nyingine. Atakuwa Mtanzania wa kwanza, sio binadamu, Mtanzania wa kwanza kuweka hiyo rekodi, kucheza timu mbili tofauti na kumaliza katika ligi akiwa unbeaten. Ni heshima kubwa kwako, nikamwambia. Yaani mechi ya kesho wewe ibebe kama mechi yako binafsi. Kwa naongea na Shua na wachezaji wote, rekodi hizi zinaishi. Maisha ni rekodi. Maisha bana, sikwambie mtu bwana. Unaacha legacy gani? Watakuwa ni kizazi kikubwa sana katika historia ya Yanga. Ndio kizazi cha kwanza toka ligi imeanza kucheza home and away, na hii nataka iwekwe vizuri. Rekodeni tena, maana hapa kuna upotoshwaji mkubwa. Mwakisu, isikilize hii, maana naona inapotoshwa potoshwa. Toka ligi imeanza kuchezwa home and away 1982, zipo club mbili, Simba na Azam, washawahi kumaliza ligi unbeaten. Lakini toka ligi hii imeanza 1966-65, Yanga imeshawahi kumaliza ligi unbeaten. Hamjawahi kuliandika hata mara moja, kwa sababu hamna kawaida ya kufanya research. Tatizo letu sisi hatuna kawaida ya kufanya research, na ndio hapo mimi nawaboksi sana. Sasa kachukueni kaandikeni, Yanga ishawahi kumaliza ligi unbeaten 1968, 1970, 1972. Ndio, nendeni mkafanye research.